Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Wahudumu walio mstari wa mbele wapongezwa kwa kuwanasua na kuwasaidia watu waliosafirishwa kiharamu licha ya COVID-19. Ripoti mpya ya UNICEF yasema mtoto mmoja kati ya watatu duniani kote ana kiwango cha juu cha madini ya risasi kwenye damu. Na leo mashinani tutakwenda nchini Uganda kusikia jinsi shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF lilivyounga mkono hatua za serikali za kukabiliana na milipuko ya kipindupindu. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikusalimu leo Alhamis ya Julai 30 mwaka wa 2020. Tunaelekea mwisho wa mwezi. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu, Umoja wa Mataifa umepigia chepuo na kuwapongeza wafanyakazi walio mstari wa mbele kusaidia na kunasua watu waliosafirishwa kiharamu, hususan wakati huu wa janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kukabiliana na madawa ya kulevya na uhalifu UNODC, Ghada Waly, amesema kuwa katika janga la COVID-19 hatari za kusafirishwa kiharamu zimeongezeka, akitaja sababu kuwa ni
Loss of jobs, growing poverty, school closures, and a rise in online interactions
Kupotea kwa ajira, ongezeko la umaskini, kufungwa kwa shule na ongezeko la mwingiliano wa watu kupitia mitandao ya kijamii, mambo ambayo yameongeza hatari zaidi ya kuvipatia fursa vikundi vya uhalifu.
are increasing vulnerabilities and opening up opportunities for organized crime groups.
Janga hili la COVID-19 limesababisha huduma za kijamii na umma kuzidiwa uwezo na hivyo kukwamisha mifumo ya sheria na haki na hata kusababisha iwe vigumu kwa manusura wa usafirishaji haramu kusaka msaada.
The crisis has overwhelmed social and public services, impacted the work of law enforcement and criminal justice systems, and made it harder for seek help.
Hata hivyo, Ghada Waly amesema licha ya nyakati ngumu wakati huu wa COVID-19, wafanyakazi walio mstari wa mbele kusaidia manusura wameweka maisha yao rehani na wao UNODC wanaunga mkono.
By channeling funding to help victims,
Kwa kupeleka fedha kusaidia manusura, kunawapatia watendaji wanaokabili usafirishaji haramu malazi na vifaa vya kujikinga na pia kusaidia nchi wanachama kupunguza makali ya shida zitokanazo na janga la COVID-19 kwenye harakati za kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu.
providing protective equipment to anti-trafficking units and shelters, and assisting member states to mitigate the pandemic's impact on anti-trafficking responses.
Ghada ametoa wito kwa kila mtu kuonesha mshikamano kwa kuunga mkono kampeni ya UNODC ya Moyo wa Bluu dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Mtoto mmoja kati ya watatu duniani kote ana kiwango cha juu cha madini ya risasi kwenye damu yake na idadi kubwa wako nchi za kusini mwa Asia, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na mshirika wake Pure Health. Flora Nducha na maelezo zaidi.
ძალიან უყვარს ფოთლები და.
Huyo ni Nusa, mtoto mwenye umri wa miaka 9 kutoka Georgia ambaye aligundulika kuwa na kiwango kikubwa cha madini ya risasi mwilini mwake na hata kukatazwa na madaktari kutochezea vikaragosi vya plastiki. Nusa ni miongoni mwa watoto milioni 800 duniani kote wanaozungumziwa kwenye ripoti hiyo ya kwanza ya aina yake, ikisema kuwa wana zaidi ya microgram 5 za madini ya risasi katika kila desilita moja ya damu, kiwango ambacho kinahitaji matibabu ya haraka. Madini hayo hupatikana kwenye maeneo ya kurejeleza betri za magari zenye risasi, vikaragosi vya watoto, rangi za nyumba, mabomba ya maji, vipodozi na vyakula vya makopo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore anasema kutokana na dalili za mapema kuwa ni kidogo, madini ya risasi yanaharibu afya na maendeleo ya mtoto na hatimaye kifo. Kutambua uchafuzi utokanao na madini ya risasi na kuelewa madhara yake kwa maisha ya mtu na jamii, lazima tuhakikishe hatua za haraka ili kulinda watoto wote. Ripoti inaongeza kuwa madini ya risasi yanaweza kusababisha uharibifu usiorekebishika kwa mishipa ya fahamu na ubongo. Yana madhara zaidi kwa watoto wachanga na wale wenye umri wa chini ya miaka 5 kwa kuwa yanaharibu ubongo kabla haujakomaa na kukwamisha maendeleo ya mtoto. Gharama ya madhara hayo ni kubwa zaidi kwa nchi za kipato cha chini na kati, ambapo husababisha nchi hizo kupoteza takribani dola trilioni 1 kutokana na watoto ambao wangalishiriki shughuli za kiuchumi utu uzimani kushindwa kufanya hivyo. Ripoti na mapendekezo matano ikiwemo kuwepo kwa mifumo ya kufuatilia na kuripoti kuhusu madini ya risasi ili uchunguzi wa viwango vya madini hayo kwenye damu uweze kufanyika.
Na punde tutaingia mashinani ambapo afisa kutoka wilaya ya Kasese nchini Uganda anasimulia hali ya milipuko ya kipindupindu ilivyokuwa hapo awali na sasa. Usiende mbali tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video, maelezo pamoja na picha. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limeonya kuwa kuongezeka kwa njaa, uchumi unaoyumba, ukosefu wa usawa na msimu wa vimbunga vikali vinatishia watu wa Amerika ya Kusini na Karibea na vinaweza kuwa na athari zaidi kama hatua za haraka hazitachukuliwa. Taarifa zaidi na John Kibego.
Katika mji mkuu wa Peru, Lima, kwa wahamiaji wengi kutoka Venezuela, kusafisha vioo vya magari yanayosimama katika taa za barabarani ni njia pekee ya kufanya mkono uende kinywani. Wengi wao walipoteza kazi zao kutokana na janga la COVID-19. Inakadiriwa kuwa takriban wa Venezuela 31,000 wamerejea kwa miguu katika nchi yao ya asili kutokana na janga hili la virusi vya korona. Raul Montero ni mhamiaji kutoka Venezuela, anasema.
Y me quedé sin trabajo pues por la
Nilipoteza kazi yangu kwa sababu ya janga la korona, na sasa ninalazimika kusafisha vioo vya magari. Sikuwahi kufanya kazi hii awali, lakini ili kupeleka chakula nyumbani kwa ajili ya watoto, ninalazimika kuifanya.
llevarle la comida a mis hijos, tengo que hacer eso pues.
Maambukizi ya virusi vya korona yakiongezeka, Amerika ya Kusini imekuwa eneo lililoathirika zaidi, likiwa na zaidi ya robo ya wagonjwa wote duniani. Kwa mujibu wa WFP, Amerika Kusini na Karibea wanategemea kushuhudia ongezeko la asilimia 266 ya idadi ya watu wanaokabiliwa na kutokuwa na uhakika wa chakula, na hivyo kufikia jumla ya watu milioni 16 ambao hawajui ni wapi mlo wao unaofuata utatoka katika miezi ijayo. Hilo ni ongezeko la watu milioni 4.3 ikilinganishwa na mwaka jana 2019. Mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley akiwa Ibarra jimboni Imbabura nchini Ecuador amesema
It's a deadly combination.
Ni mchanganyiko mbaya sana na tunatakiwa kuchukua hatua sasa na tunapaswa kuwa werevu.
And we've got to now, and we got to be smart, and we've got to thread the needle. You can't just deal with COVID by itself or hunger by itself.
Huwezi kushughulika tu na COVID-19 au njaa peke yake.
They must be dealt thread the needle.
Vinatakiwa kushughulikiwa kwa pamoja.
You can't just deal with COVID by itself or hunger by itself.
Ikiwa tutafanya sawasawa, tunaweza kuokoa maisha.
They must be dealt together.
Tusipofanya kwa usahihi, watu watakufa.
We do it right, we can save lives. If we don't do it right, people will die.
WFP na wasiwasi hususan kwa watu walioko hatarini nchini Haiti, ushoroba mkavu wa Amerika ya Kati na pia wahamiaji raia wa Venezuela walioko Colombia, Ecuador na Peru. WFP inatoa mgao wa chakula cha kupeleka nyumbani kwa ajili ya watoto ambao hawawezi tena kuhudhuria shuleni, vocha na pesa taslimu pia ili watu waweze kununua katika maduka karibu nao. Nchini Honduras pekee, WFP imetoa mgao wa chakula kwa familia 29,000 zilizoathiriwa na janga la COVID-19.
Na sasa ni mashinani, tunaungana na afisa afya msaidizi katika wilaya ya Kasese nchini Uganda, Steven Boganza, anaeleza hali ya kipindupindu ilivyo baada ya kupata misaada mbalimbali ikiwemo huduma za maji safi na salama kutoka UNICEF baada ya kukumbwa na mafuriko.
All of these interventions
Hatua zote tulizochukua tukisaidiwa na UNICEF zimetusaidia kukabiliana na baadhi ya haya magonjwa na pia kusaidia kupunguza baadhi ya milipuko.
have helped us curb some of these diseases, reduce on the prevalence of some of these diseases. Trend of how we've been having cholera in Kasese.
Mwenendo wa kipindupindu katika wilaya ya Kasese, kama niangalie mlipuko wa kipindupindu mwaka 2007, hali kadhalika mwaka 2009, vile vile mwaka 2014, 2016 mkurupuko wa kipindupindu na pia mwaka 2017 kulikuwa na idadi ndogo ya wagonjwa wa kipindupindu, na ninavyozungumza sasa, mwaka huu wa 2020 hatuna mgonjwa hata mmoja wa kipindupindu.
Like I thought of 2007, cholera outbreak, 2009, cholera outbreak, 2014, 2016, cholera outbreak, 2017, some cases of cholera. But as I say now, 2020, we are at zero cholera case.
Shukrani sana Steven Boganza. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia waweze kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia katika YouTube tafuta habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi na wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.